Kwa uzima thabiti, na roho yangu yashibishwa nawe.
Karibu mtoto mzuri katika kipindi chetu cha MtotonaBiblia, kipindi ambacho tunajifunza neno la Mungu kwa njia ya hadithi. Leo tunaenda kujifunza hadithi nzuri kabisa ya Msamaria Mwema kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 25 mpaka wa 37.
Msamaria mwema,
Msamaria mwema,
Msamaria mwema,
Msamaria mwema,
Msamaria mwema.
Hapo zamani kulikuwa na mtu alikuwa anasafiri peke yake njiani, anatoka Yerusalemu anaelekea Yeriko. Njiani wakatokea watu wabaya, wakamshambulia, wakamnyang'anya kila kitu alichokuwa nacho, wakampiga, wakamwacha na hali mbaya karibia kufa. Baadaye mtu mmoja alipita akamuona. Mtu yule akapita pembeni ya barabara akaenda zake, wala hakumsaidia. Akatokea tena mtu mwingine, naye akafanya kama yule wa kwanza, akamwangalia tu kwa mbali akapita zake. Kisha akatokea mtu wa tatu, mtu mwema, mwenye roho nzuri, mwenye upendo, mwenye huruma, Msamaria mwema. Yeye alipomwona vile amelala chini na majeraha, alimhurumia sana, akasogea, akamsafisha vile vidonda, kisha akampeleka mahali apate msaada zaidi. Wakafika nyumba ya kulala wageni, akampatia yule mtu hela ili amhudumie hadi apone, yeye aweze kuendelea na safari yake. Akamwambia, lakini nitarudi. Kama nitakuta kuna gharama zozote zimeongezeka za kumhudumia, mimi nitalipa. Naomba tu umhudumie vizuri mpaka apone. Basi mtu yule hakika alikuwa mwema sana, wala alikuwa hamjui yule mtu, lakini alimhurumia, akamsaidia, akatoa hela zake, na yule mtu kweli alihudumiwa hadi akapona. Hakika huyo mtu alikuwa ni mzuri sana. Tunajifunza nini kutoka kwenye hadithi yetu hii fupi ya Msamaria Mwema? Jambo la kwanza, tunajifunza kuwa na huruma na kuwasaidia watu wengine. Tunaona kuna hicho kitabu cha Luka, Yesu alikuwa anamtolea mfano huyu Msamaria Mwema kwamba ni mtu mzuri na ndiye jirani mwema. Wengine walipomwacha bila kumsaidia yule mtu pale akiwa na matatizo, huyo Msamaria mwema alimsaidia na akatoa mpaka hela zake kwa ajili ya kumhudumia yule mtu jinsi alivyokuwa katika hali mbaya. Kwa hata wewe mtoto mzuri, unatakiwa uwe na huruma na kusaidia wengine pale ambapo unaweza. Mfano shuleni, unamwona mwenzako ameanguka, ameumia, wakati wengine wanacheka, wewe unatakiwa umsaidie. Nenda kamshike, mpe pole, msaidie kuinuka. Kama ameumia sana, msaidie kumpeleka kwa mwalimu apate huduma ya kwanza. Muonyeshe upendo. Hata darasani labda una kalamu mbili, unaona mwenzako hana kalamu, anashindwa kuandika na unazo mbili. Uwe na huruma, uwe na moyo wa kusaidia wengine, mpe moja na yeye aweze kuandika. Kwa hiyo sio shuleni tu, hata nyumbani, kanisani, sehemu yoyote. Unapoona kuna mtu ana uhitaji, ana shida, na wewe una uwezo wa kumsaidia, fanya hivyo na Mungu atakubariki. Lakini pia tunajifunza kuwapenda watu wote bila kubagua. Tunaona Msamaria mwema alimsaidia yule mtu, lakini hakuwa hata anamjua, sio jirani yake, sio rafiki yake, amemkuta tu njiani, yeye alikuwa na safari zake, lakini akamsaidia. Kwa hiyo usifanye tu wema kwa rafiki zako kwamba huyu ni rafiki yangu ndio nitamfanyia vitu vizuri, huyo sio. Hapana. Iwe mtu unamjua, umjui, wewe mpende, penda watu wote, usibague mtu yoyote, wapende watu wote, hata kama sio ndugu yako, sio rafiki yako, lakini wewe watu wote uwapende. Ndio amri ambayo Mungu ametuagiza, amri kuu hiyo, upendo. Ukifanya hivyo, Mungu atakubariki sana. Sasa ni kuacha na swali, mtoto mzuri, kama wewe ndio ungekuwa unapita ile njia ukamwona yule mtu pale chini, Wewe ungefanyaje? Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu. Naamini watoto wazuri mtafanyia kazi mliojifunza. Mungu akubariki sana mtoto mzuri, tukutane tena katika kipindi kingine.
Ni mimi mwalimu wako Happiness Pai.